Tunaenda kufanya uhakiki, tunawapa mikopo. Lakini shida tunayoipata, vijana kwanza wanaojitokeza ni wachache, wachache, na wale wanaojitokeza wachache kuja kurejesha mkopo ni kazi. Sasa tulikuwa tunaomba kwa vijana kwenye kamati za maendeleo ya kata, tulikuwa tunaomba tusaidie kuelimisha vijana hawa juu ya hii mikopo. Kanselieni inaweza kabisa kukopesha hata pikipiki, uwezo upo, unaweza kukopesha bajaji zile ndogo ndogo tukawapatia, tukafanya badala ya kwenda kuajiriwa wakajiajiri wao wenyewe. Na ndio lengo la serikali na ndio lengo la viongozi wetu wakuu, kujiajiri wenyewe vijana. Kwa hiyo lingine ambalo nilikuwa naomba mtusaidie sana, tukishatoa mikopo naomba irudi, irudi. Na sasa hivi inapitia kwenye kamaka, tunaamini kwamba itarudi, itarudi. Naomba sana, chonde chonde tuhongise jamani, mtusaidie. Njanja hicho kimombo sio wasiwasi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mikopo tutatoa, tutaendelea kutoa, na hivi mpaka sasa hivi ninavyoongea akaunti yetu ina milioni zaidi ya 600. Nikiongeza hizi milioni 152 itakuwa na milioni zaidi ya 700. Sasa lazima tutoe. Sasa tuhakiki, maana usipotoa ni kazi, ni hoja, usipotoa hoja ya ukaguzi. Ukitoa hawajarejesha hoja, tena mbaya zaidi kwamba ukufanya uhakiki vizuri. Lakini ukitoa alafu watu hawabadiliki, wako vile vile, leo umempa mkopo hivyo hivyo, mwakani hivyo hivyo, mwakani, na hiyo ni hoja. Ukutathmini vizuri, kutoa elimu vizuri. Kwa hiyo naomba tushirikiane katika hii mikopo.